Katika maneno ya watu wema, maneno ya masahaba, maneno ya watu wakubwa, maneno ya wachaji Mungu, kutueleza jinsi ya dunia ilivyo. Qila li Ali ibn Abi Talib karrama Allahu wajha, ilisemekana, ilisema kuambiwa Sayyidina Ali ibn Abi Talib, kijana cha Abi Talib, aliambiwa nini? Sif lana dunya. Sayyidina Ali anaambiwa na watu, tusifie na sisi dunia, sif lana dunya, tusifie na sisi dunia. Faqala Sayyidina Ali akaanza kusema, ma asifu min darin awwaluha ana'u wa akhiruha fana'u wa halaluha hisabun wa haramuha iqabun man istaghna fiha futin wa man iftaqara fiha hazin. Sayyidina Ali baada ya kuambiwa tusifie na sisi dunia, akaanza kusema, faqala, akasema ma asifu min dari, nitasifu nini kutokamana na nyumba? Yaani ni kitu gani nitafaa kusema? Nitaisifu vipi nyumba ambayo kwamba awwaluha anau, mwanzo wake ni tabu. Yaani dunia ukija unakuja kupata tabu, unakuja unalia. Mtu akilia huwa amepata tabu, amepata shida. Kuja kwako wewe ni tabu, mamako anapata tabu kwa kukuzaa wewe. Ukizaliwa unaanza kulia, na kama ulii daktari kutia kwa makonde mpaka ulie. Bimaana kuanza kwako kuja kwa dunia ni tabu. Ana wa akhiruha fana, na dunia yenyewe baada ni tabu, kisha ni fana, yenye kutoweka, itamalizika. Ni kitu ambacho kwamba hakina muda mrefu kitaisha. Kisha Sayyidina Ali akaendelea kusema halalu wa hisabu, ile halali yake. Wewe unatafuta halali, mali ya halali, chakula cha halali, mke wa halali, mtoto wa halali, zote hizo halali yake ni hisabu. Utafanya hisabu hiyo halali uliipata vipi? Ulimuoa vipi? Ulimzaa vipi? Ile halali utakapoulizwa, ulilelea vipi? Ulikula namna gani? Na ni halali. Halalu hisabu, halali yake ni hisabu. Wa haramu iqabu, na haramu yake ni adhabu, tena kuadhibiwa. Yani halali ya duniani ni hisabu, utafanya nao hisabu kwa nini, na haramu yake utapata iqabu. Kisha akasema man istaghna fiha futin, yule ambaye kwamba ana uwezo duniani anapambana na fitna mingi. Tajiri mwenye pesa zake ana fitna, atakuja mwenye kumlaghai, ataona anasa. Kwa hiyo man istaghna fiha futin, mwenye kuwa na utajiri, mwenye kujiona yeye anajiweza, basi atakuwa na fitna nyingi. Wa man iftaqara fiha hazin, na yule ambaye kwamba atakuwa amehuzunika, hana chochote, hana mali, hana pesa, hana majumba, yeye ni hazin, ni mwenye kuhuzunika kwa sababu yeye ni fakiri, kwa sababu yeye ni maskini. Kwa hiyo dunia si chochote, si lolote. Ikiwa ukiwa nayo ni fitna, ukikosa ni huzuni, ukipata halali ni hisabu, ukipata haramu ni iqabu. Mwanzo wake ni shida na haina mbali kumalizika. Hiyo ndio dunia ambayo kwamba ametusifia nayo Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Qala Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, laysa min ahadin illa wa huwa dhayfun ala dunya. Ibn Mas'ud akieleza dunia naye akituambia, laysa min ahadin illa wa huwa dhayfun ala dunya wa maluhu ariyatun fadhayfu murtahilun wal ariyatu marduda. Ibn Mas'ud akatuambia akieleza dunia asema, laysa min ahadin illa wa huwa dhayfun ala dunya, hakuna mtu aina yoyote, mtu yoyote katika dunia yeye ni mgeni. Kila mmoja ndani ya dunia yeye ni mgeni. Wa malu ariyatu, na mali yake ni makopesho, umekopesha, umekopeshwa hiyo mali si yako. Kisha akatwambia fadhaifu murtahilu, mgeni atagura ataenda zake kwao, yaani mgeni amekuja atapita ataenda. Wala ariyatu marduda, na kile kilichoazimwa kitarudishwa. Bimaana wewe ukienda kwa jirani ukaazima kitu, mwisho wa siku ukimaliza shughuli nao utamfanyaje? Utamrudishia mwenyewe. Kwa yale mali ulionayo kwenye dunia ni aria, ni kitu ambacho kwamba umekikopesha.
Kurejeshea aliyekukopesha, naye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na wewe mwenyewe ni mgeni, mwisho wa siku utaendelea na safari yako, utaacha dunia, utaondoka. Huyo ndio Ibn Mas'ud akielezea dunia. Qala al-Imam Shafi, Imam Shafi akituambia na yeye kuhusu dunia, akituambia rahimahullah, man ghalabat alayhi shiddati shahwati lihubbi dunya ama lihubbi alhayat, man ghalabat alayhi shiddati shahwati lihubbi alhayat lazamathu alubudiyatu liahliha waman radiya bilqunu' zala anhu alkhudu'. Imam Shafi anatuambia man ghalabat alayhi shiddatu shahwati hayat hubbi alhayat, yoyote ambayo kwamba itamshinda yeye nguvu za mapenzi za matamanio ya kuipenda uhai, yani matamanio yako ya uhai ikikushinda nguvu, basi alzamatuhu, itamlazimu yeye alubudiyati li ahliha, kuwatumikia ama kuabudu watu wa hiyo dunia, uhai. Yani wewe ukiwa mapenzi yako kwa dunia yatakushinda, yatakuwa mingi, utaipenda dunia sana, umeshindwa kucontrol zile matamanio yako kwa dunia, basi utakuwa mtumwa wa watu wa dunia. Imani wewe upenda sana dunia, utatumwa, utaambiwa toka saa 2 za usiku, fanya hivi, utapata pesa, utakuwa mtumwa ama utakuwa mwenye kuabudu watu wa hiyo dunia. Kisha akasema waman radiya bilqunuu zala anhu alkhudu, na yote ambaye kwamba ataridhia na kinaa, yani atajitosheleza, atazuia zile matamanio yake, basi itaondoka kwa yeye kule kunyenyekea. Maana usipopenda dunia hautomnyenyekea yoyote. Alafu tukiangalia baadhi ya kisas za kuonyesha hii dunia si chochote si lolote. Hisham ibn Abdul Malik, Hisham wakati yeye ni wali, yeye ndio rais wa Waislamu, ni amir, aliingia kwenye Kaaba kwenda kufanya ibada ya haji ama umra. Wakati ana tawafu, alipoingia kwenye Kaaba yauman, fa idha huwa bisalim ibn Abdullah, ghafla akamwona huyu bwana aitwa Salim ibn Abdullah. Na Salim alikuwa ni mchaji Mungu, Salim alikuwa ni mwanachuoni. Yule bwana kwa kuwa ni mwanachuoni, ni mzee, akataka kumsaidia, akamwambia faqala lahu ya Salim salni haja, ewe Salim, niombe mimi haja yako yoyote, yani niombe chochote nikupe. Yule Salim akasema inni la astahi min Allah azza wa jalla an as'ala fi baiti llahi ghayra Allah ghayra Allah, mimi naona haya, astahi, naona haya mbele ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka, nikiwa ndani ya nyumba yake alafu namuomba asiyekuwa yeye. Yani ni makosa kwangu, niko kwenye Alkaaba, kwenye Baitullah, alafu nimuombe asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo yule bwana akakuwa hana jibu, akanyamaza. Salim baada ya kumaliza kutoka, Hisham akamfuata nyuma Ibn Abdul Malik akamfuata akamwambia, sasa hivi tuko nje, alana kad kharajta fasalni, sasa hivi tushatoka kwenye Kaaba, hatuko tena kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu, niombe nikupe. Salim akamwambia, min hawaiji dunya au min hawaiji al-akhirah, je, ni kuombe mambo ya dunia ama ni kuombe mambo ya akhira? Yule bwana taban hawezi kumiliki mambo ya akhira, yeye ni mfalme duniani. Akamwambia min hawaiji dunia, miongoni mwa haja za dunia. Salim akamwambia, faqala ma sa'altu dunya liman yamlikuha, mimi sikuiomba hii dunia kwa anayemiliki dunia. Fa kaifa as'alu man la yamliku, vipi nitamuomba mtu ambaye kwamba hamiliki hii dunia, ambapo kwamba nataka nikuombe mambo ya dunia, mwenye ambaye anamiliki dunia ni Allah. Mimi sikumuomba Allah kuhusu dunia. Nilipokuwa kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu, maombi yangu yote yalikuwa ni mambo ya akhira, sikuomba mambo ya dunia. Vipi leo nimuombe mtu ambaye kwamba haimiliki dunia mambo ya dunia?
Hii yote ni kuonesha uchaji Mungu hali ya juu, ni kuonesha zuhud iliyo hali ya juu, ni yote ni kuonesha qanaa na kuridhika na kile kichache ambacho kwa Mwenyezi Mungu amekupa. Inshallah, mpaka hapa tumuombe Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie haya machache tuliyosikia ni wenye kuyafanyia kazi na atuzidishie elimu yake iliyokuwa bora. Mwenyezi Mungu, twakuomba kwa wakati huu wa kheri, utubarikie sisi tulioko hapa na wale ambao hawako na sisi, wawape moyo na hima waweze kuhudhuria siku kama hii, ili na wao waingie katika ile hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, illa alim au mutaallima, isipokuwa mwanachuoni au mwenye kujifundisha. Na sisi tuko hapa katika kujifundisha, hatujafika daraja za wanazuoni, lakini tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sisi atufikishe huko, tuwe miongoni mwa waja wema na miongoni mwa wanazuoni. Salih al-a'malu fiha sufna, na vile vile wakachukua matendo mema kwamba ni mashua zenye kuwapitisha hiyo bahari na mawimbi, wakapita nayo. Hii yote ni kuonesha kwamba kuna watu ambao kwamba wameifahamu dunia na wakaipa talaka, wakaikimbia, wakaigura, ndio pale wakaenda kuokoka mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi inayofuatia ama hadithi ambayo kwamba tunapenda kumaliza nao ili tuingie katika aqwalu salaf. An Abi Hurairah radhiallahu anhu qala, hadithi iliyopokewa na Abi Hurairah radhiallahu anhu qala, amesema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema, ala inna ad-dunya mal'una mal'un ma fiha illa dhikrullah ta'ala wama walah wa aliman wa muta'alliman. Rawahu Tirmidhi. Hadithi hii imepokewa na Tirmidhi. Tunasimuliwa kutoka kwa Abu Huraira kwamba amemsikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema, ala inna dunya mal'unatu, ala jua na kutanabai, elewa ya mwanadamu, inna dunya, hakika hii dunia, mal'unatu, ni yenye kulaaniwa, dunia imelaaniwa. Mal'unu ma fiha, na pia imelaaniwa kiliyoko ndani ya dunia. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafanya alistithna, illa, akaleta illa adatu istithna, akavua baadhi ya mambo ambayo kwamba kwenye dunia, bimaana haya ambayo kwamba atayataja hayakulaaniwa, yasiyokuwa haya yamelaaniwa. Akasema illa dhikrullahi ta'ala, isipokuwa utaji wa Mwenyezi Mungu uliotukuka, wama wala, na yanayofuatana na dhikra ya Mwenyezi Mungu na yanayopakana na utaji wa Mwenyezi Mungu, bimaana tasbih, tahlil, zote hizo mambo ambayo kwamba yanafungamana na Mwenyezi Mungu, hayo hayajalaaniwa. Wa aliman wa mutaalliman, na mwanachuoni na mwenye kujifundisha. Kama sisi tuko hapo msikitini tumekaa tujifundisha dini, basi sisi tumevuliwa katika wale waliolaaniwa, kwa sababu Mtume amesema dunia yote imelaaniwa na zimelaaniwa zilizoko duniani isipokuwa utaji wa Mwenyezi Mungu na anaofungamana na utaji wa Mwenyezi Mungu na mwanachuoni na mwenye kutafuta elimu. Kwa ndugu Muislamu ulioko msikitini, chukua ni bishara hii kwamba mimi na wewe kwa kuwa tuko msikitini tutafuta elimu ya Mwenyezi Mungu, basi tumevuliwa katika wale ambao kwamba wamelaaniwa.